Grace be with you and peace from God the Father and the Lord Jesus Christ.
Neema, amani kutoka kwa Bwana wetu iwe nanyi kwa jina la Yesu Kristo.
Welcome to the Healing Jesus Campaign.
Karibu katika kipindi cha Healing Jesus Campaign.
My name is Apostle Nsabimana from Holy City of God Temple, Nairobi, Jamhuri.
Jina langu ni Mtume Leopold Nsabimana kutoka katika kanisa la Holy City of God Temple, Jamhuri, Nairobi.
Today is Friday,
Leo ni siku ya Ijumaa,
the day of their life.
ni siku ya maisha yetu ya kila siku.
Before to start, you have the word to confess. Hallelujah, salvation and glory and power belongs to our God.
Kabla ya kuanza, tuna neno la kukiri kwa pamoja. Haleluya! Wokovu na utukufu na nguvu zina Bwana Mungu wetu.
Uyu ni umunsi wa gatanu,
Leo ni Ijumaa.
wa munsi tuvuga imitekerereze izana gutsinda cyangwa gutsindwa.
Tunaendelea na lile somo linalozungumzia fikra za kushinda au za kushindwa.
Iyo dusomye mu Baroma ibice 8:28 haravuga ngo kandi tuzi yuko ku bakunda Imana byose bifataniriza hamwe kubazanira ibyiza, aribo bahamagawe nk'uko yabigambiriye.
Tunaposoma katika kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 28 panasema, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake.
Uyu munsi tubasha kuvuga imitekerereze izana gutsinda
Leo hii tunaenda kuzungumzia zile fikra za ushindi.
ni ukuba umunyamahoro,
Ni kuwa mtu wa amani.
kuba optimist, umunyamahoro,
Ni kuwa mtu wa amani.
kugira imitekerereze y'amahoro muri wowe,
Ni kwamba ndani mwako uwe na fikra za amani.
kuba umunyamahoro
Kuwa mtu wa amani
kubera uzi neza ko
kwa kuwa wewe unaaminishwa
ibikugeraho byose bifataniriza hamwe kuguzanira ibyiza.
vyovyote vinavyokufikia kwako vinaambatana kwa pamoja kukuletea mema.
Ni ukuvuga ngo wirinda guhahamuka.
Ni kwamba wewe unajihami kabisa, usiwe ni mtu wa kupoteza network.
Iyo ufite amahoro ntabwo wahamuka.
Ukiwa na amani moyoni mwako, wewe sio mtu wa kubabaika.
Naho ibibazo byaza mu buzima bwawe
Hata majaribu yanapoinuka, wewe kabisa haubabaiki.
ntabwo habaho guhahamuka, kuko urabyitegereza
Kwa kuwa unatizama zile changamoto, unajua kabisa mimi ninachokijua yote huwa yanaambatana kwa pamoja kuniletea mema.
ukamenya ngo icyo nzi ni kimwe, byose bifataniza hamwe kunzanira ibyiza. Ukabyibazaho, tujye ndazi ko nkunda Imana,
Unafikiria, unasema mimi ninajua ninampenda Mungu.
ndakunda Imana, kandi kuba akunda Imana
Ninampenda Mungu. Tena kwa wanaompenda Mungu yote huwa anaambatana kwa pamoja kuwaletea mema.
byose bifataniza hamwe kubazanira ibyiza. Icyo gihe rero ugira amahoro mu buzima bwawe,
Na hapo sasa unakuwa na amani ndani mwako.
ibije byose urabyakira,
Kinachotokea chochote unakipokea,
atari uko wemeye ibyo,
si kwamba umekubaliana nacho,
ahubwo ni uko uzi neza yuko
bali ni kwamba unajua ya kwamba shetani wewe hana mamlaka, hana nguvu kwako.
Satani nta ruhare agufiteho, imigambi ye ntacyo yagira ku buzima bwawe.
Plani za shetani kwa maisha yako haziwezi kufanikiwa.
Satani nta ruhare agufiteho,
Shetani kabisa hana mamlaka kwako, hana chochote cha kufanya kwako.
nta n'icyo afite kuwukoraho. Bibiliya iravuga ngo igihe twakijijwe
Biblia inasema tulipookoka tumefanyiwa transfer,
twakorewe transferi, dukurwa mu bwami bw'umwiza
tukatolewa katika ufalme wa giza tukapelekwa katika ufalme wa nuru.
tujyanwa mu bwami bw'umucyo. Ni ukuvuga ngo ntabwo tukiri ku ruhande rwa Satani,
Ni kwamba hatupo tena kwenye upande wa shetani.
nta n'ubushobozi adufiteho, ntacyo adufiteho.
Hana hata nguvu kwetu, hana mamlaka kwetu.
Niyo mpamvu tudatinya
Ndio maana hatuogopi
ibitubaho byose, nta n'uruhare abigiramo.
chochote kinachotokea. Yaani yeye hahusiki,
Ahubwo ujye umenya ko hari ukuboko kw'Imana kubirimo.
bali uwe unajua kwamba kuna mkono wa Mungu.
Ubwo rero niba hari ukuboko kw'Imana kuri muri ibyo bintu byakugezeho,
Sasa kama kuna mkono wa Mungu uliomo katika hayo mambo yanayotokea kwako,
ibyo bintu hariho randevu y'icyiza utari kubona.
sasa hapo ujue kabisa kuna appointment ya mema inakuja.
Ushobora guhura n'ikibazo, nyamara iki kibazo kiri kigusunika ahantu heza,
Unaweza kukutana na jaribu, na ili jaribu likawa linakupeleka pazuri, lakini wewe huoni.
ariko we nturi kubibona. Ariko iyo ubaye umunyamahoro,
Sasa unapokuwa mtu wa amani,
imitekerereze ugakomeza gushima Imana,
yani kwenye zile fikra za kwako wewe unaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu,
uzabona icyiza kiri muri ibyo bintu utabona.
yani utaona mema yaliyopo katika jaribu hilo.
Reka nkubwire, hari icyiza kiba mu bibazo duhura nabyo.
Wacha nikwambie, kuna mema yanayojificha kwenye yale matatizo tunayokutana nayo.
Kuko reka nkwibutse iki kintu,
Wacha nikukumbushe jambo.
Satani mu bintu atazi,
Shetani katika mambo hajui, Yaani yule hesabu ni sifuri, hana.
ntabwo azi igiharuro. Ibiharuro byaramunaniye.
Yaani kwenye hesabu kabisa amefeli.
Ukurikiranyije imikorere yiwe yose,
Yaani ukitizama utendaji wake, yaani yeye kabisa mambo ya hesabu hajui.
usanga atazi ibiharuro, kuko iyo aba Satani yari azi ibiharuro,
Unajua shetani angelikuwa ana uwezo wa hesabu,
yari kurinda Yesu ntapfe,
angelimlinda Yesu Kristo asiweze kufa.
yari kumurinda ntajye ku musaraba.
Yaani angelimzuia kabisa Yesu Kristo asiende msalabani.
Ariko kuko atari azi ibiharuro,
Sasa kwa kuwa yeye shetani mambo ya hesabu hana,
yihutishije urugendo rw'ahubwo
yaani alifanya ile safari ya kuelekea msalabani ikawa kwa upesi.
agiye kubonabona kabaye,
Yaani aliposhtuka akashtuka tayari, kwa kuwa yeye hana hesabu.
kuko atazi ibiharuro. So ibintu byose wibaza ngo biba ku buzima bwawe,
Sasa hayo yote wewe unayoyafikiria anatokea kwa maisha yako,
jya umenya ko ibiharuro byamunaniye.
yaani huu unakumbuka kabisa shetani hesabu ni sifuri.
Ibiharuro bimwe rero mu byo dutsindishiriza
Na katika hesabu sasa zinazotufanya sisi tushinde ni equation.
ni equation. Equation birya bavuga ngo x x y z
Pale unajua wanaposema x, Y,
y z.
Z.
So ibyo bintu rero utazi gutekereza neza
Sasa hapo wewe kama huna uwezo wa kufikiria vizuri, yani huwezi kuweza.
ntushobora kubitorayo. Icyo giharuro rero nicyo cyananiye Satani.
Hiyo hesabu sasa ndio iliyomshinda shetani.
Akora ibintu akisanga yagusunikiye mu bisubizo,
Anafanya jambo, yani anajikuta amekupeleka kwenye baraka,
akisanga yagusunikiye mu byiza.
amekusukumia kwenye mema.
We yari azi yuko akugiriye nabi,
Yeye kwenye akili yake anafikiri amekutendea mabaya, bali anajikuta amekusukumia kwenye mema.
ahubwo agasanga yagusunikiye aheza. Hari benshi Satani yari azi ko agira bice,
Kuna wengi shetani alikuwa anajua anataka kuwaua, akawavamia kwa njia za kichawi na kiganga, akaleta magonjwa.
abateza abapfumu, abateza abarozi, abateza abarwayi indwara. Agiye kwisanga umunsi umwe,
Akajikuta siku moja
yisanga za ndwara yabateje
akakuta yale magonjwa aliyowaletea
zatumye baba abakozi b'Imana,
ikawafanya yale magonjwa yamewafanya kuwa watumishi wa Mungu, ikawafanya yale magonjwa yakawafanya watu kuwa imara.
zatumye baba abantu bakomeye. Akavuga ati iri kosa narikoze gute?
Shetani ndo anajiuliza, kwa kuwa hana hesabu, kwa nini nimefanya kosa hili?
Arangije yinjira mu ntambara zo kubasubiza inyuma, biramunanira.
Sasa anaanza vita ya kuwarudisha nyuma, anashindwa.
Iyo abimenya yari kubareka kwa kundi bari bari imbere.
Angelijua mapema, angeliwaacha vile vile walivyokuwa mwanzo.
Noneho kubera ibibazo yabashyizemo
Na kwa kuwa matatizo aliyowasababishia,
byatumye basunikira mu rusengero,
yani yale matatizo ndio yaliwapeleka kanisani na wakajikuta wameimarika.
bisanga bakomeye. Igihe yazimizaga indogobe zo kwa Sawuli,
Alipopoteza wale punda wa Sauli,
ntiyari azi ko ari gusunikira Sawuli guhura na Samweli.
alikuwa hajui kwamba anampeleka Sauli kwenda kukutana na Samueli.
So ibibazo uhura nabyo
Sasa matatizo wewe unayokutana nayo ni ili wewe uweze kukutana na nabii,
aba ari ukugira ngo uhure n'umuhanuzi, narangiza kugira icyo ugomba kuba cyo.
na yule nabii kupitia kinywa cha nabii akufanye wewe kuwa kile Mwenyezi Mungu alichokipanga.
Rero iyo umaze guhura n'umuhanuzi,
Na unapomaliza kukutana na nabii, na shetani sasa hapo anajuta, anajua, ningelijua nisingelifanya kosa hili.
nibwo Satani arogereta, avuga ati iyo mbimenya sinari gukora iri kosa. Ariko atazi ibiharuro
Lakini sasa kwa kuwa yeye hana hesabu, anajikuta amefanya.
yisanga yabikoze. So rero hari igihe uca mu bibazo,
Kwa hiyo kuna muda huu unapitia kwenye majaribu, unapitia changamoto mbalimbali, unajiuliza kabisa mema yaliyomo hapa ni yapi?
ugaca mu bintu bitandukanye, ukibaza icyiza kibirimo ukakibura. Ariko jya uba umunyamahoro muri wowe,
Lakini kitu ninachokuomba uwe mtu wa amani ndani mwako, ujue katika hayo yote unayoyapitia, ukiwa wewe unampenda Mwenyezi Mungu, yani Mwenyezi Mungu ana plani katika hayo hayo unayoyapitia.
umenye ko ibyo ucamo byose ukaba ukunda Imana, Imana ibifitemo umugambi. Ikindi cya gatatu, kumenya kuri mu mugambi w'Imana.
Jambo la tatu ni kutambua kwamba wewe uko kwenye plani ya Mwenyezi Mungu.
Igihe cyose jya umenya kuri mu mugambi w'Imana.
Muda wote ujue kwamba wewe uko kwenye plani ya Mwenyezi Mungu.
Ibyo uri gukora niko kugomba kw'Imana.
Katika hayo unayoyafanya, yani hayo ndo mapenzi ya Mungu.
Ibyo biguha amahoro mu buzima bwawe,
Yani uwe na amani kwa maisha yako, na hilo litakufanya wewe uwe mtulivu.
ibyo bizatuma utekana. Igihe cyose uzi kuri mu bushake,
Yani ukiwa wewe uko kwenye matakwa ya Mwenyezi Mungu, yani utakuwa na amani ndani mwako.
uzagira amahoro muri wowe. Ibyo uzahura nabyo uzavuga ndazi ko intambara atari iyanjye,
Chochote utakachokutana nacho utasema kabisa, mimi hii vita si ya kwangu, hii vita ni ya Mwenyezi Mungu, ni ya Mwenyezi Mungu.
ahubwo ni iy'Imana, ni iy'Imana. Ibindimo si njye wabyitumye,
Haya majaribu sio mimi niliyoyasababisha, ni Mwenyezi Mungu aliyoniweka mahali hapa.
ni Imana yabinshyizemo. Niba Imana ariyo yanshyize muri ibi bintu, ntabwo ndaza gutsindwa, ntabwo ndaza kunanirwa.
Kama ni Mwenyezi Mungu ameniweka kwenye jaribu hili, mimi sintoshindwa, mimi sintoshindwa.
Uzahagarara ukomere.
Utasimama imara ukiwa una fikra za namna hii, ukawa una amani ndani mwako, ukajua uko kwenye plani ya Mwenyezi Mungu, hautoshindwa, hautoshindwa.
Igihe cyose ufite iyo mitekerereze, ukaba wumva ufite amahoro muri wowe, ukamenya ko uri mu mugambi w'Imana, ntabwo uzigera unanirwa, ntabwo uzigera utsindwa, uzaba umutsinzi ibihe byose.
Wewe utakuwa mshindi milele.
Reka ndangirize aha ngaha, tuzakomeza, ariko ugomba kumenya ibi bintu
Wacha nihitimishie hapa, tutaendelea, lakini ni lazima ujue mambo haya, Na yatakufanya uishi kwa amani na yataleta ushindi kwa maisha yako yote.
bizatuma uba mu mahoro. kandi bizakuzanira ubutsinzi ubuzima bwawe bwose. Uyu mwaka ba mu mahoro, gira amahoro y'Imana muri wowe,
Mwaka huu uwe na amani ya Bwana ndani mwako na utambue ya kwamba uko kwenye plani ya Mwenyezi Mungu na utakuwa mshindi kwa maisha yako yote.
kandi umenye ko uri mu mugambi w'Imana. Uzaba umutsinzi mu buzima bwawe bwose. Imana izakurwanirira, uzabaho udafite ubwoba, uzabaho utsinda, kandi uzabona umusaruro mu izina rya Yesu.
Mwenyezi Mungu atakupigania, utaishi bila uoga, utaishi kwa ushindi, tena utaona mavuno kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Ushobora gufatanya nanjye kwatura isengesho.
Unaweza ukakiri pamoja na mimi ombi hili.
Surely your goodness and your mercy shall follow me all the days of my life, and I shall dwell in the house of the Lord forever. Amen.
Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
The Lord bless you and keep you.
Bwana akubariki na kukulinda.
The Lord make his face shine on you and be gracious to you.
Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili.
The Lord turn his face toward you and give you peace.
Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani.
In Jesus' name, Lord, we pray.
Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba.
Amen.
Amen.
Naho ku munsi wa gatanu wibuke gusangiza abandi iki kiganiro mu izina rya Yesu.
Tutarudi kuonana Friday. Ukumbuke kushare na wengine kipindi hiki kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Shalom.
Amen. Shalom.